Mujibu wa kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Songwe Teopista Mallya, amesema kwamba mwanafunzi huyu alikuwa amemaliza kidato cha nne mwaka 2022 na mpaka sasa alikuwa hajui kama amefaulu na kuchaguliwa kuingia kidato cha tano licha ya kupata daraja la tatu.
Huyu mwanafunzi ni kwamba amemaliza kidato cha nne mwaka jana na alitakiwa kuingia kidato cha tano kwa sababu alipata ufaulu wa daraja la tatu na alikuwa anasoma shule ya sekondari inaitwa Spring Valley. Sasa kutokana na mujibu wa sheria ya elimu ni kwamba mwanafunzi yeyote ambaye anakuwa amemaliza kidato cha sita na kufaulu anatakiwa aendelee kusoma, lakini huyu akawa ameolewa. Kwa hiyo huyu mtendaji alitoa taarifa kituo cha polisi, na wote wawili, aliyeoa na aliyeolewa, wote wamekamatwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na huyu mwanafunzi ukimuuliza anasema kwamba hana taarifa kama amechaguliwa kwenda kidato cha tano. Kuwatafuta wazazi wa huyu mwanafunzi aliyeolewa zinaendelea kwa sababu kwa mujibu wa afisa mtendaji wa kata ni kwamba walitoroka, na tutawakamata kwa sababu inavyoonekana wao walihusika kwa huyu mtoto wao wa shule kuolewa, na watakamatwa na kuunganishwa na hiyo kesi ambayo ni ya kuozwa mwanafunzi.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mallya ameeleza kukamatwa kwa Ayubu Mwangosi mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni mkazi wa Vwawa na ni dereva bajaji anayetuhumiwa kufanya shambulio la aibu kwa watoto wadogo ikiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 7 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la pili.
Mtu anayeitwa Nuru Benjamin Lucas mwenye miaka 35 anayeishi Ichenjezia aligundua kuingiliwa kimwili kwa mtoto mwenye umri wa miaka 9 na mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni dereva wa bajaji. Huyu mtuhumiwa amekamatwa na taratibu za kumfikisha kwenye vyombo vingine vya sheria zinaendelea. Lakini huyu huyu mwendesha bajaji anadaiwa kwa tarehe hiyo hiyo kumfanyia shambulio la aibu mtoto mwingine mwenye umri wa miaka 7 ambaye ni mjukuu wa mtoa taarifa.
Kufuatia kutokea kwa matukio hayo, Kamanda Mallya ameiasa jamii kuacha mara moja kujihusisha na matukio ya ukatili wa kijinsia pamoja na makosa ya jinai, kwani hawatakwepwa na mkono wa kisheria. JC Dianda, Azam News, Songwe.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.